This morning we had a road traffic accident. There was a Harrier vehicle, a Uganda registration, heading to Ruiru town. It knocked down a motorcycle rider who was injured. He has been rushed to Kenyatta Referral Hospital for treatment. So far he's in stable condition. He had some facial injuries and he had a fractured right leg, but he's in a stable condition. In the event, the boda boda people blocked the road and the vehicle could not be salvaged. They blocked even the firefighter instrument. We are trying to control the situation. Otherwise, we are trying to control the situation, though there's much we can do as the vehicle has already been set on fire by the boda boda who cannot be identified.
Na labda kuna wito gani kwa wananchi ambao wako hapa hivi ambao wameweza kushuhudia hii ajali ambayo imefanyika hapa hivi?
Wananchi wa bodaboda hasa mara mingi ni wananchi ambao tumekuwa tukishirikiana kwa upande wa wahalifu, lakini kwa leo ningewasihi na waomba, wakati accident inapofanyika wasichukue sheria mkononi. Ni heri gari ishikwe, gari iko na insurance, procedures za accident zote zifuatwe. Kwa kuchoma gari hakuna kitu yoyote itatusaidia hapo, tunapoteza ushahidi ambapo hatutakuwa na gari, hatujui kama ilikuwa insured na gari yenyewe ndio hiyo imechomwa. Tuache kuchukua sheria mikononi.
Na labda tu leo tukikumbuka kuwa ni siku ya nane nane ambayo wananchi ama vijana wengi wa Gen Z wako kwenye street kuweza kushinikiza serikali kuweza kuwa na ile wanaita ambayo ni accountability. Una maoni gani kwa siku ya leo?
Wananchi wa Ruiru ni watulivu, wanaendelea na kazi yao ya kawaida na tunaomba waendelee hivyo.
Mpenzi mtazamaji, wazima moto wameweza kufika eneo hili na kuweza kudhibiti gari, kudhibiti moto huo, lakini gari lenyewe lilikuwa tayari lishateketea kufikia mwisho, ingawa yale ambayo wanafanya ni kuposha posha tu angalau gari hili liweze kuondolewa katika hii barabara ambayo imezuia watumiaji barabara hii ama motorist kuweza kupita na kuendelea na shughuli zao za kila siku. Nikiripotia maeneo haya ya Ruiru ni Felix Wandera, News Time TV.